Mambo vipi mwanafamilia wa 69 Media? Hope uko poa na uko good kabisa, lakini pia utakometisha sana mtu wangu wa nguvu kama umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, uwe mwanafamilia bora kabisa kuweza kupata story update zetu zote. Mimi ni Sami Baby, karibu sana bwana, niko hapa kusogezea story ambayo ina trend mtandaoni kuhusiana na tuzo za Grammy, tuzo ambazo wasanii wengi nchini Tanzania wanapambana sana ama wanalia kuingia kwenye tuzo hizo, akiwemo Harmonize. Story ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na AY Ambwene Yesaya. Huyu ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri sana na ameacha alama kwenye soko la Bongo Flava hapa nchini Tanzania kwa kufanya vizuri na nyimbo zake nyingi ikiwemo ngoma ambayo ilifanyiwa remix pia kwa mara nyingine ya Yule akiwa na Mario. Sasa story ambayo niko nayo hapa kuhusiana na AY, bwana AY ngoma zake mbili zimeweza kuidhinishwa na kuzingatiwa kuwania tuzo za Grammy za 68, yani 68, na ngoma hizo ni ngoma ya Simuoni, ngoma ambayo amefanya na Harmonize, lakini pia ngoma nyingine ni Wanganeka, ngoma aliyofanya na madada Kanjiba, huyu mwenye asili nyingine kabisa na sio Mtanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, AY aliweza kuandika maneno haya ambayo tunaweza kuyasoma hapa, na anasema rasmi Grammy imeidhinisha nyimbo zangu mbili kuzingatiwa kwa uteuzi wa kuwania tuzo, na hii ni hatua kubwa sana, si kwa ajili yangu na Harmonize pekee bali pia kwa Bongo Flava na tasnia nzima. Hizi kazi hazina producers wa kimataifa wala wasanii wa nje, ni Bongo halisi na nchi jirani. Shukrani za dhati kwa Tashi Tam kwa kujitoa kusaidia kwenye submission na kuchukua muda wako, inathaminiwa sana. Pia at iGrow Entertainment, ukiendelea hivi utaifikisha mbali sana tasnia yetu. Unataka kwa dhati kuona sekta yetu inakuwa, na hilo ni jambo adimu. Sasa tunahitaji maombi na sapoti zetu tunapoingia kwenye hatua ya nomination rasmi. Huu ni ushindi wa wote. Huyu ni AY aliweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na AY ni moja kati ya wasanii ambao hata katika swala zima la tuzo za hapa nchini amewahi pia kushiriki na kushinda kutokana na kazi zake nzuri ambazo amewahi kuzifanya. Lakini mbali na hilo pia, baada ya AY kuyazungumza hayo kuhusiana pia na ngoma ambayo wamefanya vizuri yeye na Harmonize, ngoma ya Simuoni ambayo ilitolewa Mei 30 mwaka huu na kupata mapokezi makubwa ndani ya Tanzania. Sasa pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize naye alionekana mwenye furaha kubwa na kuandika maneno haya. Tunaelewa Harmonize aliwahi kuzungumza kwamba lazima bwana kwa mwaka huu hapa tuzo za Grammy aweze kushiriki, huenda pia kuleta ushindi Tanzania. Sasa kupitia hili huenda Mwenyezi Mungu ajibu maombi yake kupitia kazi ambayo amefanya akiwa na AY. Sasa kupitia IG yake aliweza kuandika maneno haya na kusema kwamba inaweza isiwe leo au kesho, lakini tupo karibu, tuendelee kusukuma, punguza majivuno, punguza maneno, ongeza muziki, ongeza upendo, na kipenda sana kipindi hiki. Na hatua hii bwana inaonyesha wazi jinsi muziki wa Bongo Flava unavyozidi kupata nafasi ya kimataifa na kushiriki kwenye majukwaa makubwa nchini na duniani. Endapo AY Master ataingia rasmi kwenye orodha ya walioteuliwa, itakuwa ni ushindi mkubwa kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Si tuseme tu kila laheri kwa AY, lakini pia kila laheri kwa Harmonize pia kuonekana kwenye kazi hii nzuri ambayo kaifanya na AY. Huenda isingekuwa ni yeye basi mambo mengine yasingeonekana. Kwa hivyo pia juhudi yake na ubunifu wake kwenye ngoma hii ya Simuoni huenda imechangia napo kushiriki katika tuzo hizi ama kuweza kuingia na kuzingatiwa kwenye mchakato wa kupata tuzo za Grammy za mwaka 2026. Kila la heri kwa AY, kila la heri pia kwa Bongo Flava kupeperusha bendera kimataifa zaidi. Tagio Sami Baby na mimi niko hapa kusogezea stories zote ambazo zinaendelea za entertainment, lakini pia stories za kijamii. Na hapa ni 69 Media TZ, the home of infotainment, information entertainment. Ndani yake unyama unakuwa ni mwingi. Kubwa tu subscribe, lakini tufuatilie kule Instagram bila kusahau TikTok, unyama unakuwa ni mwenga.